Shalom, shalom watu wa Mungu, shalom Tanzania, shalom Kenya. Na ujumbe tena Mungu aliosemezana nami kwa habari ya rais mtarajiwa ambaye Mungu amesema nami ama ambaye alishakwisha kumchagua. Kuna sababu mbalimbali Mungu anaweza akazungumza na mtumishi wake alafu akazungumza na mtumishi wake nabii, kama alivyosema katika kitabu cha Amos, akasema siwezi kufanya jambo lolote bila kuwatumia watumishi wangu manabii. Ni kweli kabisa, tumeona mambo mengi yaliyofanyika kupitia vinywa vya manabii. Manabii waliponena yale mambo yalitokea, mambo tena makubwa walipotabiri yalitokea. Lakini pale yalipoonekana makosa, Mungu alizuilia ule ujumbe usitimie. Kwa nini? Mungu alisemezana nami tena kwa habari ya jambo kubwa ambalo lilifanyika, habari ya uchaguzi ambao ulifanyika Kenya kwenye miaka ya 2007, 2008, ambayo damu nyingi ilimwagika, kipindi cha Raila Odinga na kipindi cha Mwai Kibaki. Katika utawala ule damu nyingi zilimwagika, lakini Mungu alisemezana nami tena kwamba ni sawa nimesema kwamba atakuwa ni rais mtarajiwa ambaye atakayetawala nchi ya Kenya, lakini kuna mambo Bwana anasema tena anayaona kwamba yanaweza akaja kutokea akawa ni changamoto kubwa, asifikie hatua rais ambaye alitaja ambaye aliyokwisha kutabiri kwamba atakuwa ni rais wa Jamhuri ya Kenya, mambo atende mabaya na watu wafikie hatua wamchukie tena. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ni Mungu anasema kwa vinywa vya manabii. Nabii anaweza akasema jambo leo, lakini kesho tena Mungu akasemezana naye kwamba huyu mtu simhitaji tena kwa sababu ya moja mbili tatu, kwa sababu kuna jambo fulani fulani ambalo aidha ameliona mbele. Amen. Kwa hiyo Mungu amesemezana nami kwamba ni kweli nampenda, ni mtu wa kwangu, lakini kuna damu nyingi zinazolia chini ya ardhi. Zile damu zinamkataa, zinafanya Mungu asimkubali tena. Kwa hiyo zile damu zinazolia kutokana na uchaguzi uliofanyika 2007, 2008, kwa hiyo ni kama Mungu bado anaondoa ile shauku ya kumtaka kwa rais. Kwa hiyo akasema kuna asilimia chache tena ambazo umempa zaidi ya asilimia 20 tu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini Mungu akasema mpinzani wake wa huyu rais ambaye ni Raila Odinga ambaye Mungu alisemezana nami siku chache zilizopita, lakini usiku wa leo Bwana amebadilisha akasema kwamba ana asilimia labda tu 20 ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Kenya. Kwa hiyo akasema kwamba amemfanyia huyu mpinzani wake Ruto kuwa na asilimia zaidi ya 80 kwa sababu ndani yake ni kama hakuna hatia yote, hakuna umwagaji.